48 ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Mna mambo mmeniuliza, nini kimekupelekea kuja kwenye mkutano huu? Nipende tu kusema kwamba mkutano huu ni wa Chama cha Mapinduzi, na mimi katika kutembea vyama vyote kwa sasa sina chama chochote. Mimi ni mzalendo wa taifa langu na ni mzalendo kweli wa taifa langu. Naamini Watanzania wananifahamu, uzalendo wangu wanaufahamu kwa jinsi ninavyozungumza na Watanzania ili taifa hili tuendelee kuliita tunu mama Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kuja kwangu leo hapa, Chama cha Mapinduzi kimealika taasisi mbalimbali, sekta mbalimbali za umma. Kwa hiyo mimi leo kuja kwangu hapa, kama ulivyoniuliza waandishi wa habari, nimekuja kwa niaba ya Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania. Mimi ndio mwenyekiti ambaye nashughulikia siasa, habari, uenezi na mahusiano ya jamii taifa kupitia FEMATA. Kama unavyojua waandishi wa habari kwamba kwa sasa tuna wachimbaji wa madini, wadau wa madini, wachimbaji zaidi ya milioni 6 wapo katika taifa letu na wanashughulika na masuala ya uchimbaji. Kwa hiyo kushiriki kwangu leo si tu kwa CCM, hata kwa chama kingine watakaponihitaji na wanavyonihitaji, naenda nazungumza nao, kwa sababu mchimbaji si wa CCM tu peke yake. Mchimbaji wa madini yupo wa vyama vyote katika taifa hili. Kwa hiyo na mimi kwa sababu nashughulikia masuala ya siasa, uenezi na mahusiano ya jamii, ni vyema sasa ninapoalikwa lazima nije. Kama unavyoona ndugu waandishi wa habari, ni kweli nimealikwa na mwaliko wangu ni huu kama unavyoona. Nimeshiriki tukio kubwa sana la Chama cha Mapinduzi na wamefanya kazi na nimeona imani ya wana CCM kwa CCM yao. Nimeshuhudia, waandishi wa habari wenyewe mmekuwa mashahidi. Uwanja ule umefurika. Kwa hiyo hii ni mambo ambayo ya mafanikio. Kwa hiyo na vyama vingine navyo viige mfano huu. Mimi hata wakinialika sehemu yoyote ile, mimi naenda kwenye chama chochote kwa nafasi yangu ya kitaifa. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba mmeniuliza maswali mengi sana ndugu waandishi wa habari, kwamba wewe ni mwanasiasa, umepitia vyama vingi, na kikubwa tena umeniuliza hapo kwamba je, umerudi nyumbani CCM? Nipende tu kuambia ndugu waandishi wa habari na Watanzania, mimi bado sijarudi nyumbani CCM. Nimekuja leo kwa ajili ya Shirikisho la Wachimbaji Madini Tanzania. Mimi ndio mwakilishi katika kamati, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya siasa, habari, uenezi na mahusiano ya jamii kwa wachimbaji wa madini Tanzania, FEMATA. Kwa hiyo msishangae kuniona, na siku nyingine msishangae nikaalikwa na vyama vingine nikazungumzia masuala ya wachimbaji. Kama unavyojua kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi, tunaelekea kwenye chaguzi mbalimbali za madiwani, wabunge na rais. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wao wa kamati ya siasa ya habari na mahusiano ya jamii, kwa hiyo ni vyema ninapoalikwa nikaitikia ule wito. Hayo ndio mahusiano, shughuli za uchimbaji. Kwa hiyo tuna watu wengi. Kwa hiyo kikubwa tu wasitubague na vyama vingine visitubague sisi. Kama wachukue mfano kama walivyofanya Chama cha Mapinduzi, wakaangalia kila sekta. Kwa hiyo shirikisho langu likapata mwaliko na mimi nikaambiwa kwa sababu ndio mwenyekiti lazima niwepo, kwa sababu mimi ndio naweka mahusiano baina ya wachimbaji Na watendaji wa serikali. Mimi naingia kwenye mahusiano ya sehemu mbalimbali. Wachimbaji wana mahusiano na watendaji wa serikali, wachimbaji wana mahusiano na watu wa siasa, wachimbaji wana mahusiano na wenye viti wa serikali za mitaa, wachimbaji wana mahusiano na madiwani na wabunge na mawaziri. Kwa hiyo ni wajibu wangu sasa mimi kufanya kazi kubwa sasa kabla uchaguzi huu haujafika, niweze kutembea kila mkoa. Na nimeshaongea na kamati yangu na wajumbe wa kamati yangu, tumeshapanga hilo zoezi, tutatembelea mikoa mbalimbali ambayo ina wachimbaji, na hakuna mkoa unaokosa wachimbaji, kila mkoa una wachimbaji wa madini. Kwa hiyo tutajitahidi kutembea kabla ya uchaguzi, kuwaeleza wachimbaji wasifanye makosa kuchagua mtu ambaye hawezi kuleta maendeleo, wachague mtu ambaye anaweza kuleta maendeleo. Na nipende tu kusema kwamba kwa kweli la mwisho kabisa na la mwisho kabisa, maana sisi wanasiasa tumalizaki. La mwisho kabisa nipende tu kumpongeza Mheshimiwa Rais wa nchi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja ni mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi, kwa jambo lililofanyika leo hapa ni mfano wa kupigiwa mfano duniani na Afrika kwa ujumla. Na nimpongeze pia Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, wamefanya kazi kubwa sana, pamoja na mwenezi wao ambaye Mheshimiwa Makalla. Na ninampongeza pia Mheshimiwa Wasira. Mimi ni jambo ambalo linanishangaza sana kuona watoto wadogo sana wanataka kushindana na Mheshimiwa Wasira. Wasira ni nguli wa siasa na ni mwalimu wetu sisi wa siasa. Sisi vijana tusijifanye kwamba tunaingia kwenye masuala ya siasa tunajua kuongea bila kufata maadili ya Watanzania. Sisi Watanzania tuna maadili yetu. Kwa mfano mimi Mheshimiwa Wasira, huwezi kumjibu tu kama unamjibu mdogo wako eti kwa sababu na wewe ni mwanasiasa. Wasira ni nguli wa siasa. Tena nampongeza sana Mheshimiwa Wasira kwa sababu anajua kujibu hoja. Hakuna kitu ambacho alichokifanya CCM kumweka mtu ambaye anajua kujibu hoja na ni mtu ambaye amekaa ndani ya CCM miaka mingi. Anajua ndani nje, anajua kabisa kila mkoa, anajua huyu anataka nini. Kwa hiyo nampongeza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Wasira. Anafanya kazi kubwa ya kujibu hoja ya vijana ambao wanatafuta umaarufu ili wakipike chama chao kionekane kina maana. Niseme tu kwamba tusipambane na watu ambao ni nguli wa siasa katika taifa hili. Sisi kama vyama au wao kama vyama vya upinzani, wao waanze kuandaa sera za vyama vyao ili watakapofika majukwaani wawaeleze Watanzania watafanya 1, 2, 3, 4. Narudia tena kusema waandishi habari, kama ninavyosemaga kwamba unapotaka kuaminiwa jambo fulani, ni vyema sasa ukaanza kuwaonyesha Watanzania kwamba umeanza hiki na utataka kufika huko. Sasa kuna vyama ambavyo mnataka kushindana na mtu ambaye chama chake kina misingi mizuri na kimeweka mambo mazuri katika taifa hili. Kimejenga mashule, madarasa, mwendo kasi zimewekwa. Lakini we mwenzangu mie unataka kuchukua madaraka. Nchi hii haijaribiwi. Hatuhitaji viongozi wa kujaribu nchi. Na mnanielewa ndugu waandishi wa habari? Ndugu waandishi wa habari, hatuhitaji nchi, hatuhitaji kiongozi wa kujaribu. Tunahitaji kiongozi aliyepikwa akapikika. Hatuhitaji labda tumjaribu huyu itakuwa hivi, hakuna. Unajua uongozi upo kama silaha, kama risasi. Risasi haijaribiwi. Kwa hiyo kiongozi ukiaminiwa kwamba watu wamekuchuja na umechujika kwamba unafaa kuongoza taifa, tusijaribu, tusichezee amani ya taifa letu. Kwa hiyo naomba tu kwamba kama nilivyowaambia waandishi wa habari, nina kazi kubwa ya kufanya katika taifa hili kwa nafasi ambayo nilikuwa nao ya uwenyekiti wa shirikisho la wachimbaji madini taifa, ambayo kamati inashughulika na masuala ya siasa, habari na mahusiano ya jamii taifa. Mimi ndio mwenyekiti.
Nina wajumbe ambao nitashirikiana nao, nitatembea nao kila mkoa, mkoa hadi mkoa, bila kubagua chama, bila kubagua dini, bila kubagua ukabila. Nitatembea kwa ajili ya kuwaeleza Watanzania wachague viongozi ambao wanajua kabisa kiongozi huyu atatufaa kwa ajili ya kutusaidia kuweka mazingira rafiki ya taifa letu katika sekta ya madini.